Fullshangwe TV, habari zaidi.
Leo hii napenda kutoa utabiri wa mwelekeo wa hali ya hewa hapa nchini kwa kipindi cha Juni hadi Agosti mwaka huu 2020, ambapo mvua za msimu wa Machi hadi Mei ambazo zilileta athari hapa nchini zimeisha. Kwa kawaida kipindi cha miezi ya Juni hadi Agosti huwa ni kipindi cha baridi na kipupwe hapa nchini. Hivyo utabiri huu utahusu mwenendo wa hali ya joto na upepo. Katika kipindi cha Juni hadi Agosti 2020, hali ya joto la kawaida inatarajiwa katika maeneo mengi hapa nchini. Hali hii inaashiria uwepo wa vipindi vichache vya baridi ikilinganishwa na hali ya wastani wa muda mrefu kwa miezi ya Juni hadi Agosti. Vile vile, msimu huu wa kipupwe unatarajiwa kuwa na vipindi vifupi vya upepo mkali wa kusi na hali ya ukavu katika maeneo mengi ya nchi. Hata hivyo, vipindi vya baridi kali vinatarajiwa katika maeneo ya miinuko ya nyanda za juu kusini magharibi, hususani nyakati za usiku na asubuhi. Vipindi vya baridi kali vinatarajiwa hasa katika wiki ya tatu na ya nne ya mwezi Juni na kupungua kuelekea mwishoni mwa msimu, yaani mwezi Agosti. Kwa kawaida huwa mwezi Julai ndio unakuwa na joto kali ambalo liko chini ya wastani hapa nchini. Lakini kwa mwaka huu tunatarajia kwamba mwezi Juni ndio hasa ambao utakuwa na vipindi ambavyo joto lake litakuwa liko chini zaidi ya kawaida. Sisitiza kwamba wakati huo huo wavuvi wanapoendelea na shughuli zao za uvuvi waweze kuzingatia tahadhari za upepo mkali ambazo zitaendelea kutolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kila upepo mkali utakapojitokeza. Hali ya ukavu na upepo inaweza kuongeza upotevu wa maji kwa njia ya mvukizo na kuathiri upatikanaji wa maji kwa mazao, mifugo na matumizi mengine. Hivyo tunatoa ushauri pia kwamba ni vyema wananchi wakazingatia matumizi endelevu ya maji ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Wakati nahitimisha taarifa hii ya utabiri wa hali ya hewa kwa msimu wa Juni hadi Agosti, ambayo imejikita zaidi katika kuangalia viwango vya joto pamoja na upepo katika kipindi hiki. Ikumbukwe kuwa mwelekeo wa hali ya hewa unaotolewa hapa umezingatia zaidi kipindi cha msimu, yaani miezi mitatu, Juni, Julai pamoja na Agosti, na hali ya hewa katika maeneo makubwa. Hivyo viashiria vinavyochangia mwenendo wa mifumo ya hali ya hewa na mabadiliko ya muda mfupi katika maeneo madogo utazingatiwa katika uchambuzi wa utabiri wa muda wa kati na mfupi. Watumiaji wa utabiri huu wanashauriwa pia kufuatilia utabiri wa saa 24, siku 10